Told me, si uliniambia Richie, si uliniambia this
Ni yako, ni yako,
Itabidi mmetoka.
property is mine.
ni yako for real.
Sasa
Ni hii
Mnakatalia hapa.
no, hatukatali.
property ni yako.
Ah, cheki
Ama nipige tu
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo tuongee.
cheki. Ah, hakuna mambo na kupigana tafadhali.
Ngoja tuongee, usipige.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you so much kwa ile support ambayo mnazidi kutupea pale. Unajua isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika mahala hapo. For that reason lazima tuseme ni shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu awabariki tena zaidi. So guys, unaona hapa kunanyesha sasa hivi, lakini kazi lazima iendelee. Niko na mandugu zangu hapa, niko na Calvo the guy pale na niko na Max. So kuna ile plot ya Max ilikuwa ya Calvo ilikuwa imepotea pale. Huyu jamaa alikuwa amepeana na Anita. So Max amesema ya kwamba anaenda kutuonyesha hiyo plot tujue kama tutaipataje au sio. So ndo maana tuko hapa hivi. Calvo the guy, mambo vipi bro?
Yeah. Hapo sana bro.
Eh, walai kunanyesha we.
Like man, kunanyesha, but you know kunanyesha.
Director si tungoje ishe.
Sana.
So like I don't know.
Imezidi director, si ndio? Acha tuingoje ishe.
Tungoje ishe.
So guys, keep tuned. Meanwhile tungoje mvua ishe kidogo ndipo tuone kama tutaendelea na kazi ama itakwaje.
My shamba. Yeah.
Toka toka director, twende. Twende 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 tujikinge pale. Ndo tujue mambo yatakwaje. So guys, unajua hama vijana ni mandugu, washakuwa mabeshte tena, eh? So tungoje ngoje tuone itakwaje. Angacha tungoje mvua iishe kidogo ndo tuone ni aje, au sio? Guys, we are back. Tulikuwa tumenyeshewa kidogo hapo hivi. Tukajikinga kwa mvua, tukajikinga kwenye nyumba fulani hapo tujue mambo yatakwaje sasa. Calvo the boy.
Uh-huh.
Ah, Calvo the guy. This is Max the boy.
The guy.
Max the boy.
Max the boy.
Max the boy, Calvo the guy.
Max the player.
Uh-huh.
The footballer.
Yeah. Max the boy
The
The
ako hapa.
striker.
footballer.
The striker.
So we are here guys. Max amesema kwamba anaenda kutuonyesha ile shamba ya nduguye mahali lipo. So tunataka tupige kagumzo kadogo ka sekunde kidogo tu hapa ndiposa atuelekeze pale tujue mambo yatakwaje. Vipi vipi?
Ah, bro, leo nimeamua tu nionyeshe brother yangu penyewe shamba iko na mi niko ready kumpeleka hapo. Yeah. Nataka nimfikishe hapo ajue aone shamba yake.
Kijana alitolewa mkia akaamua kuchangamuka bana, eh?
Imebidi juu hadi amenisaidia a lot.
By the way, Calvo, unasemaje kuhusu hilo jambo mazee?
Yeah.
Najua sasa umefurahia tu.
Man, mi nasikia fiti by the way. I'm happy. And like niko tu na hiyo eager. I just want to see the place. Nimekuwa kitu nimeihunt for long, so like nikifika hapo I think everything will be okay. Yeah, so like I'm just after seeing the place. Uh-huh.
Tupige story tukienda. So guys, I think leo itakuwa ni siku poa mazee. Kama Calvo ameanza kurecover mali yake ambayo alikuwa ameanza kupotea moja moja pale, unajua inaleta kafuraha fulani, au sio bro?
Exactly.
Inaleta kafuraha fulani pale bana.
Juu hadi tuko karibu kufika.
So si mbali kutoka hapa sana.
Si mbali, si mbali.
Man, you following me and I'm lost.
Wow, watapita wapi hapo?
Matope.
Matope. Hii place inaitwa aje bro?
Huko ni Mlolongo.
Mlolongo. Nasikianga kuna mafaces kadhaa kadhaa.
Eh.
So
Hii ni phase 2. Naona imejengwa, venye tulikuja huko ilikuwa imejengwa hivi.
Hii ni phase 2.
Yeah.
Imejengwa sana.
Hii mlikuwa nataka kukula hiyo plot wewe na Anita.
Sana.
By the way, huh?
Hiyo plot, zi. Mimi nilikuwa nasema Calvo akuwe poa ndio ya. Bro, ndio hii plot.
Ah, hadi haiko mbali sana kumbe.
Plot.
Wow.
You mean
The time tukinunua, the time
This is so nice.
man,
This is so nice.
tukinunua,
watu wameifanya dumping site, bro.
We? Na ni kakubwa?
unajua the time tukinunua hii plot, hii nyumba ilikuwa na hii nyumba ilikuwa.
Ni? Oh, God is really good.
Ilikuwa tu ile ya nyumba, ile ya nyuma. Yeah,
Hebu tuingie ndani.
Man, I'm happy, bro.
na nakumbuka that time ilikuwa hadi imefensiwa. Sasa sijui nani
Hii sasa mlinunua do ngapi bro? Mlinunua do ngapi?
siwezi jua cause ni Anita Jwali.
Jamaa anataka aje? Ulinunua do ngapi bro?
Calvo the guy, man. Like, ah, yeah.
So hii mlibuy huyu jamaa akiwa US.
Hii plot ni ya nani huyo?
Eh?
Nani huyo na nini akina nani?
Jamaa anasema aje?
Ah, yeah.
Ya?
I'm Calvo the guy.
Ya. Na mimi nafanya kwa property yenyewe.
Uh-huh. This is my property. This shamba is mine.
Hii ni ya Maingi Mwangi. Mwenye anasema naitwa nani Calvo.
Calvo the guy. Yeah, this is, I
Mimi ndio naangalia hapa.
Hii shamba
like I bought long time ago. Long time ago, nilinunua long time ago. This is my brother and my brother amekuwa akijua this is the place.
Ayene. Unajua mimi sielewi ama tumpigie simu, mpigie
Tulikuwa Aha.
Bonga Kiswahili labda ndio tusikizane
simu.
Wow.
tafadhali.
Eh,
Hakuna mambo
Hii shamba,
sikuelewi.
na kupiga simu. Hii plot, unaona hii shamba.
Ni yangu.
Ni ya huyu jamaa
Unaona hata
Sasa
alikuwa US.
ilikuwa tukuje juzi.
Sure, hii shamba ni yake.
wewe wa US ni ya mzee anaitwa Nyaga na nyinyi siwajui, tafadhali tokeni kwa property yenyewe.
Hapana.
Mko na mmetrespass, hii ni shamba yenyewe.
Hatuja trespass, hatuja trespass, I'm sorry. Hatuja trespass.
Sure, hii shamba ni
Yeah.
Calvo, hii shamba ni ya nani?
yenyewe.
Max,
Na wewe unasema ni yako aje?
Hii ndio ile shamba nilikuwa nasema.
ni yangu.
Yeah.
Ni hii shamba.
I was working for 5 years, bro, kiasi.
Eh. Na kwa kwanza tokeni tuongelee pale hii ni property yenyewe.
Nilikuwa nimestruggle, nimetafuta pesa, nimetafuta pesa and then
Eh?
Hii ni property yenyewe na tutasikizana. Endeni huko na nyinyi akina
nimetafuta pesa.
Eh.
nani sielewi.
Nimetafuta pesa. Huyu ndo amekuja kununua huku.
Hii plot.
Hii plot mimi ndio naangalia na tokeni.
Richie, you told me, si uliniambia Richie, si uliniambia this
Ni yako, ni yako,
Itabidi mmetoka.
property is mine.
ni yako for real.
Sasa
Ni hii
Mnakatalia hapo
no, hatukataliwi.
property ni yako.
Ah,
ama nipige tu
Ngoja
cheki
simu kwanza?
ngoja kidogo tuongee.
hakuna mambo na kupigana tafadhali.
Ngoja tuongee, usipige simu. Wacha tuongee.
Hebu njoo tusimame hapa
Tokeni muangalie pale
Wacha tuongee, wacha tuongee.
tukazungumze tafadhali.
kwa property yenyewe tafadhali.
Wacha tuongee.
Ah, unajua
Hii property yenyewe tunajua kuna watu wanataka
Mimi
twende tuongee tusikizane tafadhali.
kaa nyinyi. Mimi ndio naangalia hii plot.
We, he.
Tafadhali, mnaweza angalia kama mkiwa nje.
Hebu kujeni. He.
Hapa karibu tafadhali.
Boss. Phew. Hata hii place inanuka wallahi.
Weka hii property yenyewe tafadhali.
Po.
Wa
Max.
Ya, sasa hapa na hatuelewane aje.
But
kusema ukweli
Cheki.
boss, wacha nikwambie,
Unajua si kwa ubaya, sisi hatuna ubaya.
Unajua kwanza mnafanya vibaya juu mnakaa kwa property yenyewe.
hatuna ubaya. Si
Ni vizuri ingia ndani hivi usinyeshewe
Siwajui,
vizuri umetuambia, ni
tafadhali.
na haja niambia hivyo.
ukweli tuna.
Kwa hivyo shukeni nyinyi kwanza.
Hapana, wacha nikwambie ukweli.
Itabidi mmetoka kwa property yenyewe ama niite wenzangu hapa hivi mtoke nje.
Hii shamba ni yangu, hii shamba ni yangu. Hii shamba ni yangu.
Saa hii kia ubaya saa hii.
Usitane, usitane. Wacha tunaweza solve kitu kama watu wakubwa.
Nyinyi mnakaa maconman nyinyi.
tunaweza solve, tunaweza solve.
Tunaweza solve, hakuna conman hapa bro.
Hakuna mambo na conman like.
Hakuna conman.
Sasa mimi sikuelewi na sikujui wewe ni nani pia.
Tunaweza isolve. Kindly, I'm sorry, I'm sorry. Tunaweza solve hii story.
Yeah, na kampani zenyu hapa.
Tunaweza solve hii story.
Kampani yenu ya.
Nimekuwa nikifanya job majuu nikitumia my girlfriend pesa.
Yeah. Na mimi siwaelewi.
So my girlfriend amekuja
Yeah.
Hebu kuja hapa Calvo,
kununua hii shamba.
Na yeye mwenyewe ako wapi?
Max tuambie ukweli. Ndio hii plot.
Huyu.
Hii ndio plot.
Yeah. Na
Mimi
You told me this is the plot,
Cheki. Okay.
thibitisha ni yako aje?
bro.
Hebu tulieni tafadhali.
You told me this is the no, what's not happening?
Ah, Calvo, calm down kwanza bro.
Yeah,
What's not happening,
Ni
hii ni property
bro?
yenyewe, ni
yenyewe.
Are you sure you want to fool me?
yenyewe, ni yenyewe.
Na itabidi
For real.
Eh?
Jesus.
Ni yenyewe.
kwanza tuongelee hapa
Hapana bro, si hivyo.
Ni
nje.
Bro, kunanyesha.
yenyewe.
Na ni gani hiyo?
Kunanyesha bro, kunanyesha
Bro, acha tu mvua
Itabidi unajua mimi
bro.
iishe.
siwajui ama niwapeleke mbele nyinyi wote.
Kunanyesha, kunanyesha bro. Hapana bro, hapana,
Juu mimi ndo naangalia hii
Ah, bro.
hapana.
ploti na hii ploti yenyu ya Nyaga, hii ni ya Nyaga, Joseph Nyaga mwenyewe.
Unasema hii shamba ni ya nani? What? Max, you're telling
Unajua
Na mimi ni Kamau.
me this shamba is mine.
Na mimi ndo naangalia hapa na mimi siwaelewi nyinyi akina nani
Na so you're telling me Anita kuna title deed ya hii shamba bro.
Bro,
kwanza.
Anita,
unajua, hebu tulia Calvo, tulia.
Bro, you want to fool
Hii ni
Tulia,
me, bro.
property
Unataka
tulia, tulia kwanza bro.
yenyewe.
kunifool bro.
Tulia. Unajua,
Eh?
Yeah, this is not your property.
acha kwanza nikueleze tafadhali. Calvo, calm down bro.
Hii property iko na mwenyewe.
Tuelezee jamaa ndo ajue ni aje. Unaona hii plot?
Ya juu mimi ndo naangalia hapa na mimi siwajui nyinyi.
Acha nikuelezee vile iko mzee. Sikia, sikia nikwambie. Hebu tulieni niwaambie tafadhali. Hii plot.
Kasi hivyo muende ndani nyinyi wote na sikuelewi hata wewe.
Tulia, sisi hatuna ubaya.
hii
Tulia kwanza
Wewe kwanza
plot,
tafadhali.
unakaa conman juu.
unajua hii plot
Unaletana kwa wenyewe kwa timu kwake kiaje? Itabidi mmekanyaga nje kwanza, kaeni kando na property yenyewe ngeni mkiwa hapa.
Bro, boss,
Mimi ndio angalia.
Kuna msichana wa huyu anaitwa Anita alienda
exactly.
Ama
kununua hii plot kwa na yeye. Hii ndio the same same plot juu tulikuja na yeye hapa.
sasa itabidi kwanza mkanyage nje ama nyinyi ni conman.
Ni hii, mimi nakumbuka ni hii.
Ah,
Ni
Unajua niwapeleka
unajua
hii plot, ni hii.
tu ndani nyinyi wote.
tunafaa kuongea tusikizane, sisi ni watu wazima. Hatuna ubaya na hakuna mtu amechukua plot.
Sasa tuongezeni na wewe ni nani kwanza sijakuelewa.
Ah. Okay, mimi sasa ndo nimekuja kuoversee kazi.
Yeah, nani kwa hawa? Yeah.
Unaona? Mimi ndo nilikuwa nafuatilia story vile mambo yalianza kuchemuka pale, huyo jamaa akaibiwa.
Mwezi kuja kama umeingia kwa property ya wenyewe na sinyi wajui kwanza nyinyi.
We are sorry, lakini hakuna mahali mmeandika kama no trespassing.
No,
Eh?
Bana, there is no way imeandikwa no
Hii ni hiyo
imeandikwa mpaka hapa not
trespassing.
plot yako.
for sale. Imeandikwa not for sale na si base bado.
No, where?
Hizi property ya wenyewe. Tafadhali ni kanyageni nje ama tuwapeleke muende kwa chief.
In fact, I was to question. Ilikuwa niulizane nani ameweka kibanda kwangu, mbona hapa kumekuwa matakataka?
Hapa ni kwa wenyewe na mimi ndio angalia hapa. Hii ni shade mtu tulia kana angalia intruders kaa nyinyi.
So ni base yako ya kutulia.
Nikiangalia shamba yenyewe.
Ah, unatuita jina mbaya bro, sisi hatuna noma, lakini ukianza kutuita my intruder sasa unajua
Yeah.
Unajua hii shamba for real
Nyinyi mnakaa grabbers na
Acha bro.
tulikuja kununua na Anita.
siwaelewi.
Wacha nikwambie the story.
Ama mnataka kuuza shamba yenyewe?
Ah, hataki kuuza shamba. Si hatujakuja kuuza, we are not conmen.
Inaweza kuwa wanakuzia shamba wewe.
Hii shamba tulinunua.
Hapana, si ati tunauzia hii shamba.
Sasa sijui mbona tena
Hapana.
Mna prove aje ni yenyu?
imekuwa ya nini.
Mimi ndio angalia hapa. Na nyinyi maintruder.
Kuna dema inaitwa Anita. Kuna dema inaitwa
Bro,
Ako wapi mngekuja nyinyi
Anita.
wacha nikwambie ukweli, wacha nikwambie ukweli.
wote ama niite sawa, niite mabosi wangu pia.
Hapana, usiwaite bro. Wacha nikwambie ukweli.
Nyinyi maintruder siwaelewi.
Hii shamba nilipatia na pesa ichukuliwe, inunuliwe na ilinunuliwa.
Na hii ni Nairobi, tunajua tunawajua huku ni Kanairo. Tafadhalini mnaweza acha kwa property yenyewe ama niwapeleke tu hapa post. Post iko mbali.
bro, tusikizane kwanza, unajua wewe uko zile za like unataka kutuchukua ndani na sisi hakuna makosa yote tumefanya.
Tusikizana juu nyinyi tunaelewa.
Mbona usitulie tu?
Nyinyi watu kama mnakujanga hiyo mnauza property ya wenyewe, wewe unasema ni yake, unaweza prove aje property ni yako?
For real ni Anita.
Ulituma huyu.
Anita, ah?
Max, uliniambia hii shamba ni yangu,
Ah bro, acha acha.
Anita ni nani?
uliniambia hii shamba ni yangu. So what's not happening bro?
Bro.
Shida ni gani?
Itabidi hata nyinyi sasa hata naona hata nyinyi si watu wazuri.
Hebu come. Tuje.
Mimi sitoki hapa, hapa ni kwangu bana.
Nyageni nje kwa property yenyewe.
Hii shamba ni yangu.
Calvo.
Haiwezekani ama ama uende tu posta hapa
Hii shamba ni yangu bro. Ni yangu bana.
Calvo wewe kuja kwanza Calvo.
tukia hapana, sikuelewi yangu.
Afadhali niende post, ni yangu.
Itabidi jana ama nikubebe.
Sitoki hapa mimi. Sitoki hapa. Sitoki hapa mimi.
Calvo.
Kijana.
Sitoki hapa.
Calvo.
Sitoki hapa mimi.
Calvo, tulia bro.
Sasa ni nini unasema tume trespass? Na hakuna ku trespass, tume trespass
Ah, mwache tu, mwache.
Kuna legal processes zenye tunafaa kufuata ndiposa tuone kama tunafanya nini,
Mnakuwa mfuate, hii ni property ya wenyewe. Na mimi ndio angalia.
tunapata hiyo shamba.
Hii shamba ni ya
So indeed kama Max, kama uko na proof hii ni shamba, lazima sasa tutatafuta mbinu zingine za kuacquire hii shamba.
Kuna process ya kufuata na mkuja na mapepa.
Juu umesikia huyu jamaa amesema hii shamba, tunaelewa.
Nyinyi maintruder na siwajui, najua mwenyewe si nyinyi.
We?
na mimi
Yeah.
Na
Man bro, hii
nakumbuka hii ndio
tunajua kuna nyinyi mna
shamba ni yangu, hii shamba ni yangu.
shamba.
Hezi inaweza kuwa unataka kuuza property yenyewe kijana, na tukuelewi.
Hii shamba ni yangu.
Umetoka majuu. Hii ni Kanairo tunaelewa nyinyi.
We.
Hii ni shamba ya Calvo for real. Juu mimi nakumbuka tulikuwa
Sasa mimi
Hii ni Anyaga hii
na Anita.
nimesweat hiyo time yote bro, alafu nimekuja
shamba.
Sasa unajua shida ni
Tulikuwa na Anita
kuinvest for kitu kama hii, alafu nakuja
Mwende msikizane na huko, achana na
tulikuja hapa.
kugeuzia saa hii.
property yenyewe.
Eh?
huwezi sema kimdomo tu shamba ndio hii.
So they want to bull me now.
Unaona itakuwa noma bro.
Eh?
Nakumbuka hata hii building ilikuwa hapo, the same
PL, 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 unataka
Kuja na
same building.
kuniambia this.
process zote na mjue namba ya kunafuata na mnaenda na lands, mnaenda kwa lands, kuja na
Eh?
Max, Max, are you kidding us?
pepa zako na kuja na lawyer.
Max, are you kidding us bro?
Eh?
Max anatu fool, man. Bro, why do you have to fool me?
Unaona hii shamba? Hii shamba,
Eh?
Kama
Why do you
nisikize, nisikize
unakona hao ndio
have to fool me?
bro, nisikize,
unakona, hii shamba ni ya wenyewe.
Eh? Hakuna kuwa con.
nisikize bro.
Na mimi ndo naangalia hapa.
Nisikize.
We niambie ukweli bro,
Hii
Unaona kama
umenipima, si ndio?
ni the
Director.
intruder nyinyi.
shamba. So unaona hadi hii nyumba
Kwanza
Ebu kuja
nakumbuka hii ilikuwa the roof.
kutrespass, kitu ya kwanza mnataka kutrespass, hiyo ni hatia.
the other side. Sasa Calvo. Eh? Calvo. Calvo, bro nisikize.
Unaelewana?
Acha kukaa na fikira mingi bro.
Au umekoniwa vitu, unafaa kuwa unapeleka vitu na sheria.
Calvo, njoo nikwambie vile tunafaa kufanya. Max, uko sure hii ni shamba ya
Kwa maana
Mi niko sure 100%. Juu hadi hii nyumba nakumbuka ni hiyo. Tukuja kununua ilikuwa
Uko sure aje? Where's the proof? Proof iko wapi?
Usimpige bro.
Proof iko wapi bro?
Ni nyumba gani sasa?
Proof iko wapi?
Ni landmark gani umeweka? Ni hii nyumba ama nyumba gani?
ile ingine juu shamba hii nyumba
Ile ya huko nyuma.
hii ni property yenyewe hii, na mimi ndio naangalia.
ilikuwa imejengwa na hii, lakini ile ilikuwa na hii ndio the same same place.
Eh.
Unaona hadi huku opposite ni church.
Nyumba zimejengwa mingi, ama mnaangalia juu hii haijajengwa ikakuwa ni hiyo, ama alikukula pesa ya kujenga.
Hii ndio the same same. Ni siwezi kudanganya bro, siwezi kudanganya bro.
Labda alikula pesa ya kujenga na kama nakwambia hivyo.
Please tell us that umesahau place.
Yeah.
Ni bro, mi siwezi sahau
Wapi
Tuambie ni mahali
place.
proof yako kijana?
umesahau.
Siwezi sahau.
Inakata pia ni mwizi. Ama hata tukuweke ndani pia.
Unajua ni aje bro?
Ama tumweke ndani, tunasema ni yako.
Mi hata
Achilia kijana, mwachilie.
Mimi bro, Fuata tu process.
Mimi nilikuja na
Achilia kijana.
Ama vipi?
demu ya huyu tukanunua
Yeah.
iko wapi?
hii shamba.
Iko wapi? Ulikuja iko wapi? Are you sure is this one? Are you sure?
Anita kuna
Mbona
Ama inaweza kufuata
title deed.
tunaambiwa tuna trespass?
wewe unauza shamba za wenyewe.
Mbona tunaambiwa tuna trespass?
Iko na mwenyewe.
If the property belongs to me, mbona tunaambiwa tuna trespass?
Sasa sijui, si hadi
Huh?
Uko
mimi nimekuja huku
Mwachilie
wenyewe pia.
leo.
tu, mwachilie, mwachilie. Huyu kijana.
Msi-intrude hapa juu sasa kuna wengi wanakuja wakisema ni yao, nyinyi tena ni wengine.
Bro, na iko wapi ile board, ile board inafaa iko hapo chini andikwe not for sale, iko wapi?
Eh?
Iko wapi? Anita alikuwa ameandika somewhere not for sale. Did she write somewhere?
What?
Hii shamba tukinunua hata nakumbuka ilikuwa imefensiwa.
Ilikuwa imefensiwa?
Si labda ishajengwa ama imeuza mara ya pili.
Ilikuwa imefensiwa.
Haijafensiwa.
Hapa ilikuwa imefensiwa, then hii ndio ilikuwa the same.
Like me mazee, many waste Richie, you've just wasted me bro, many waste, you've wasted me.
Nyinyi mna intruder, mnataka kutrespass mali ya wenyewe.
You've wasted my money bro.
Mwende mkuje na vitu legal na
You've wasted me.
Mimi
Sasa angalia hiyo time
mkappreciate kama ni yenu.
nasema
yote umekuwa ukinifool bro, umekuwa ukinifool, you are going to show me the shamba.
si, mimi sikufool.
Now this is what you want to show me. Unataka
Juu
Sio ni
nikuje
hata sijai muona,
reality.
niumizwe?
wewe sijai kuona.
Hiyo ni reality, reality yenye mimi
Sasa unataka ama unauza shamba si
Ah.
najua.
yako kijana.
Sasa
Hiyo ndio reality yenye mimi
Fuata
bro, next am I
najua.
legal vile inafaa.
going to believe you? I'm going to believe you next time.
Bro, hutaki kunisikiza.
I'm not going to believe you anymore, man.
Nyinyi maintruder tafadhali.
Huh?
Hii ndio hiyo shamba. Mimi nakumbuka tulikuwa na Anita tulikuja tukanunua this piece.
Nikuulize bro, ama mlicheza bro?
Nimenyeshewa bro. Nimenyeshewa, imagine
Nikicheza mlicheza
Nimekuja
nimenyeshewa, PL tumenyeshewa ama
ama ni aje?
nimekuja na
tujanyeshewa?
Tumenyeshewa vibaya sana tukikuja
kila kitu yenu.
Tumenyeshewa tukikuja
walai.
Na umesema nani kwao?
kuangalia hapa hivi alafu msee anakuja kuniambia pati nini?
Tufanye aje tuchukue title
Mimi nimekuja ku oversee.
Ah.
Mimi ndo nilikuwa nimekufuatilia hii shughuli bro.
deed? PL.
Kwa hivyo mnafaa mkuje na kila kitu legal na makaratasi yenu na mfuate ile vile kuna process inafaa. Hii ni property ya wenyewe na mimi siwajui. Mimi ndio angalia hapa.
We?
As a soldier.
Hii shamba mimi nakumbuka ni yenyewe.
He.
Hii nyumba ilikuwa na ile, lakini ile ilikuwa.
Huyo mwenyewe bro, huyo mwenyewe tunaweza mpata sahi.
Ile ilikuwa.
Nyinyi ndio mkuje na karatasi zote mkitaka kila kitu mimi ndio nawapatia, lakini nyinyi mna claim ni yenu aje? Sioni pa karatasi. Na mkuje pia na lawyer na legal yote inafaa.
Man, sasa man, so like what I'm going to do, man? What am I
Tafadhali.
Unajua hizo ni Anita ndio
going to do? What the
Na
alichukua the
fuck, man?
unataka kuchukua shamba ya
Richie,
title deed.
wenyewe.
umeni waste, you've just wasted me. You've wasted me for 5 good years, man.
Ya.
Unaniambia unakuja onyesha shamba, unakuja
Shamba si yake
Ndio
kuonyesha hii.
huyu wewe.
hii shamba yako.
Sasa bro, you wanted to fool me ama ni
Ndio
Kama amekula pesa
sasa
hii shamba yako.
yako ni huyu.
si mtu anataka tena tuanze kukosana na yeye.
Mwenzangu.
Yeah.
Nilikuwa nimekusamea bro, now look what kind of games have you started.
Hii property ni ya wenyewe na nyinyi na hawa siwajui.
Umesema mwenyewe ni Joseph Mwangi.
Nyaga mwenyewe.
Joseph Nyaga.
Hii shamba si unaona inasoma jina ya nani ya Mkikuyu.
Mwenyewe. Huko ni kwa wenyewe.
Unajua mimi honestly mimi sijui mambo na mashamba
Na mimi ndio angalia.
Ile siku mkinunua mlikuwa mmeweka mtu wa kuchunga hapa.
vile. Hizi vitu huwa zinafuatwa.
In fact, I wanted to demolish this kibanda. Nilikuwa nataka nivunje hii kibanda.
No, this is hii shade ndio mimi nakaanga hapa
Eh?
Nilikuwa nataka nivunje hii shed.
nikiangalia shamba. Juu sio nyinyi si wa kwanza kuja kusema kuclaim shamba ni yenu.
Angalia venye imetupwa takataka. In fact, I had decided nilikuwa nataka kesho nitafute vijana wakuja wafunge hapa wire mesh.
Yeah.
Wafunge sengenge hapa, but now look.
Kuja na ile process inafaa na mkuja na makaratasi.
Kama sasa imebounce hivi.
Na nyinyi mtapata mwenyewe hapa nyinyi wote.
Tutafanyaje?
Hii shamba ni ya wenyewe.
Tafanya aje Calvo?
Kama umekoniwa na huyu kijana, unauza shamba ya wenyewe.
Calvo tafanya aje?
Mimi niko sure, mimi niko sure.
Kwa sana.
Niko sure.
Ah, hii shamba ni ya wenyewe. Na mimi ndio angalia hapa, mimi ndio soja hapa.
Niko sure hii ni shamba ya Calvo.
He.
Mimi niko sure hii ni shamba ya my brother.
Yeah.
So hakuna kusikizana hapa like shamba ni ya nani, tunafaa kujua ni ya nani.
Tusikizane, mkuje na legal kila kitu yenyu, nyinyi mkuja na makaratasi mseme ni yenyu, mtapata bosi wangu hapa, mtasikizana. Lakini siwezi wakubalia kuingia kwa property yenyewe. Kama mweza shamba yenyewe,
Mzee, for us we are so sorry like mimi sijakuja na ubaya like nataka kuchukua shamba ama kuuza.
we
Bana mimi kwanza kitu kingine unafaa kujua mimi si mwizi.
hii ni property yenyewe na
Kuna yale maneno ambayo umesema yakanishtua kidogo.
ya na hawa unajua kumekuwa na maconmen wanataka kuchukua shamba za wenyewe, wanakuja hivi hivi.
Unaona Calvo amekasirika kaenda Max.
Yaani hao wanakuja na kila kitu legal yote.
Unajua hii shamba ni hii.
Yeah.
Injo hiyo shamba, hiyo place ndio hii.
Wewe sema nini na hujakuja na proof ni hii.
Siwezi sahau place.
Labda unataka wewe una con mwenye
Unaona Calvo ameenda kabisa.
Sijui mbona
boss wako na property ya wenyewe.
ni hii, mimi najua
Hehe.
Kwa hivyo lete pepa zenyu ziko na namba
ni hii juu ni hii.
Lakini we are sorry kama tumekukosea, tafadhali naomba utusamee.
ya kanisa. Si mzuri.
Lakini pia usikuwe mtu mwenye haraka kujaji mtu unasema like
Unajua ukiingia kwa wenyewe lazima ungekuwa umeuliza. Nashangaa umeingia kwa shamba yenyewe na siwajui mimi.
So guys,
Si mzuri, tufuatilia hata sheria.
mambo yameanza kuchemuka tena.
Hapa haitaweza.
Unaona Calvo amekasirika akaenda. Shamba imesemekana ya kwamba ni ya Joseph Mwangi ila si ya Calvo tena.
Mwende mkuje na kila kitu, hizo makaratasi legal na lawyer wenyu, tutapata sonko wangu hapa.
Bro, ulisema shamba mlichukua na jina ya Anita, si ndio?
Na ndio hii.
Yeah.
Na ndo hii.
Ndio hii hapa.
Sasa itabidi sasa nyinyi mmetafuta kitu yenye itaonyeshana kwamba mlinunua hiyo shamba.
Mimi sikudanganyi, hii ndio shamba.
Kama
Ndio hii.
Kweli.
mliuziwa kitu ambacho hakiexist itakuwa noma. So guys, tafadhali mzee, I think
Na nani alikuwa amewauzia shamba?
Nakumbuka tulienda kuna kwa hiyo
tumemaliza hii story. Acha
Yeah.
nini?
tumalize hii story in a good way. Tuende tumalize in a very good way.
Yeah. Na hii ni property yenyewe.
Nyinyi tafuteni mashamba mkuja kuonyeshana kwamba hii shamba ni yenu.
Idhini kabisa.
Until next time guys, bye bye.